And when we started this journey, we said that each one of us is a brother's keeper. Kweli? Maana mmejua hizo changamoto, yule ambaye atakuja wa JKF, mtafanya nini? Mtamkaribisha na mumshike mkono na mumchunge mpaka adjust. Si tumesema hakuna kuanguka, tunaendelea na masomo, hakuna kugonjeka shule. Next year we are adults, we are 1 year plus. So hakuna ugonjwa, si ndio? We have now grown up. We are not babies. Si tulikuwa tumezoea kuambiwa kuja kidogo, mtoto akunywe maziwa, wewe ndio mtoto. Sasa hiyo ni adult, tuna realize ukienda shule hakuna hiyo, si ndio? So atakapokuja mtatembea nao, sawa? We will inform you in good time as we give you the kits. Sawa sawa? Hope that you manage to get your shopping in good time before you go to school. With those very many remarks, sasa tunataka tuende tupande miti, si ndio mwalimu? Kuna miti tunapanda kwa hii compound. Sawa, si hapa ndio tulianza safari yetu. Wangapi huja hapa ibada? Is there anybody who comes here for service? Now stand up. Mumeona custodian wa miti zetu? Eh? Mahali tunaenda kupanda, wewe ndio utakuwa unahakikisha imepata maji. Sawa sawa. Na kama uko shuleni, kuna yule utawachia hiyo kazi. But ukikuja una make sure na tumesupervise miti yetu haijafanya nini? Haijakufa. Sawa? Yes. Now we leave everything that we have on our chairs. We step outside and plant. ATM mwanafunzi anafaa kuwa nayo. Audit inapofanywa, mwanafunzi aulizwe where is your ATM, aseme iko na mzazi. Hiyo ni picha gani? Si ni mbaya? Kuna mwalimu mmoja peke yake kwa kila shule ambaye anashughulikia wanafunzi ambao wanalipiwa karo na serikali na sponsors wengine. One teacher in a school. Huyo mwalimu kama hakuna agent wa KCB atafika kwa shule, huyo mwalimu beba hizo kadi, anaenda anatoa pesa, anaandika. Wako na kitabu, wako na kitabu. When we do our audits, we look. Mwanafunzi ataulizwa, mwalimu alikuletea? Si pia nyinyi mnauliza nyumbani wazazi, nani yako Kaimosi Girls? Indiscipline and we will release your child. Sawa? Sitaki tu ikuwe atu kusema lies and indiscipline. Sawa? Hautakuwa kwa program, tutachukua hiyo scholarship. Sawa sawa. Tukianza ni hivyo, wacha sema jinsi ilivyo ndio tupate kusaidika.
Sasa wakati nilitafutwa kwa simu kweli sikupatikana, wakatafuta jirani akakuja kuniambia. Ile harakati naenda kuchukua mtoto.
Na jambo kuhusu wanafunzi, mko na namba zetu za simu, tujulishe. Iko wapi mzazi wa mwanafunzi wa Senene? Ule alivunjika mguu, the one who was in a cast, yes. Tunaomba mtoto akiwa nyumbani na hajaenda shuleni, tuambie, tufuatilie. Sawa sawa. Maana shule ikinipigia simu mtoto hajaonekana na mzazi hajaniambia na haujaambia shule, si mnaona iko changamoto? Na ni kweli watoto wetu tumewabembeleza. Sawa? Wamekuwa kwa mikono yetu, oh, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Akifika shule hataki morning prep, hataki morning duty, hataki night prep, hataki kufanya chochote. Na ujue ya kwamba ukimtoa kwa hiyo shule bila idhini ya daktari ama kutujulisha, scholarship inaishia hapo. Ukitoka nje hiyo gate na mtoto wako, tumemalizana. Tuko pamoja? Anawacha kuwa mtoto wa serikali, anarudi kuwa wako, utamshughulikia. Sawa sawa. Tunastahili kuelewana, kwa sababu zile ripoti tunapata shuleni. Unajua nimewaambia nyinyi mnakaa na watoto miezi ngapi kwa mwaka?
Miezi 3. Shule inakaa na mtoto wako miezi ngapi? Kile nitawaambia, hakuna mmoja wenu hapa anajua mtoto wenu. Zero. Mwalimu akikupea ripoti, usiruke useme mtoto wangu ni mzuri. Sikiliza, fuatilia. Sawa sawa? Maana yale wanafanya shuleni ni tofauti na yale wanafanya nyumbani. Sawa? Hizi kesi zote tutafuatilia, na ninawaomba nikirudia, kile mnachosema hapa, wacha kiwe cha ukweli. Wakizungumza shule, they are recorded, eh? Okay? We have recordings. So wewe unasimama unamtetea, na kile amesema shule ni tofauti na kile umesema, kile mwalimu amesema ni tofauti. Nani hapa atakuwa na shida? Kwa sababu umesema uongo, si ndio? Acha tuseme ukweli kutoka nyumbani hadi shuleni, tusaidie hawa vijana. Maana ni maisha yao tunashughulikia. Sasa si unajua ni watoto wetu, si ni watoto wa serikali? Wacha tuseme ukweli vile mambo yalivyo. Na hizi kesi zote tutafuatilia, madam. Mwalimu si hutoa pesa, anawapigia simu anasema ametoa. Kama pesa imeisha, anawaambia pesa imeisha. Anapiga. Goibei. Walimu wanawaambia hivyo.
Hata Butere tunaambiwa kama pesa imeisha.
Hata Butere si mnaambiwa?
Yeah.
Agent wanapeleka POS machine kwa shule. Inakuwa withdraw. Na saa hii most services kwa canteen, mtoto anaenda na hiyo kadi, ananunua, anarudi na kadi yake. Kama ni mkate 50 bob inakatwa. Kama ni chochote kile anataka 30 bob inakatwa. Sawa? Mzazi haustahili kukaa na hiyo kadi at all.
Mentorship program, because we are also preparing them so that as they go back for the long holiday, of course they have started, how they are able to navigate and stay out there safely. Yes. And if they have any issue, they are still free to reach us. We've given them our contacts and all that.
Okay.
Yes. From the office, we've had sessions when the students are at school. We've advised them at that level. They have been advised by their schools, school principals, they have their guidance and counseling offices, and all of them. So the only challenge at this time is that, when they are out of school, we may not have full control. They are under the parents. And that's why through our various forums, we've been able to advise them that while at home, they should assist us to ensure that we don't lose our boys and girls. Yes, because we have a lot of temptations. Boy-girl relationships. We have the issue of drug and substance abuse. All those, there's a multiplicity of them. So we've used all the available channels and platforms to advise them. Yeah, so we hope they'll take the advice and come next year, we shall have all our learners 100% back to school. Yes.
As we
Our school age going children to lose out on this. Yes.
Then lastly, we have students at home.
I'll say that here we don't want to mix things. This one is strictly for the ministry, for the government, eh? That's Ministry of Education.
Yes.
We have others, of course, they'll disappear along the way due to various factors. But in our own way, we are able to find, we pick other donors or other partners who come a long way to assist us. Yes. Yes.
Then,
Because, okay, thank you for having me. And let me say that today we are gathered here with the beneficiaries of Elimu Scholarship from Vihiga County. Actually, they are from various schools, both within Vihiga County and also without Vihiga County. That is those who are beneficiaries, but they Learning in schools outside Vihiga County. The reason why we are gathered here is an event which is conducted at the end of the term so that we take audit of our beneficiaries, we mentor them. And I have a team from the headquarters, that is Jomo Kenyatta Foundation and the ministry, which is with us here. We make a follow-up so that we are able to get value for the money which they are given. And we follow up upon them to ensure that the beneficiaries work hard in school, they are well disciplined, and even at home. It goes without saying that since the program began, we've actually encountered quite a number of challenges, and we found it good to have both the students together with their parents. We've had a session with the parents, and we've tried to iron out some of the challenges which are cropping up. For example, you find that when the beneficiaries are given their shopping, as they leave home, you'll find that the parents will ask them to share with them, such that as the time by the time they go with the, I mean, they go to school, they go with less shopping, and that one is not able to take them through all through the term. Secondly, there's a card they are given where some money is put for their pocket money, and we find that the parents will remain with this card and use it at home. So it defeats the purpose, and we've shared and agreed that that practice or they rectify on that. During the holidays, we know the holiday is long, and there are temptations. We don't want to lose our boys and girls. So at home, the home environment, we've also advised them that they should ensure that they provide a good atmosphere, conducive environment, so that these learners are able to revise and do their work while at home. And we hope that with that engagement, we are going to get better results, and the program is going to run smoothly without getting into the headwinds. Yes.
So this Jomo Kenyatta Foundation, which is an initiative of the Ministry of Education, we have other players or other donors who come up with similar programs to empower our children, and along the way they fail. Maybe a word or two from the Ministry of Education from Vihiga to similar to such donors.
Maybe what I'll say is that there are quite a number of initiatives to assist the less fortunate. But Elimu Scholarship is running this initiative. This one is for the Ministry of Education, of course, is conjunction with the World Bank. So strictly the team we have here are those who are benefiting from Elimu Scholarship that is run on behalf of the ministry by Jomo Kenyatta Foundation. Yes. We have other initiatives like other financial institutions like Equity Bank with the Wings to Fly. We have KCB and a multiplicity of others. Yes.
So my point or my question was,
For the next shot, haya. Next.
Piga ile kidogo kidogo ionekane
Eh, kabisa.
Piga ionekane mingi hapana.
Ionekane yote.
Kuna moja inabaki.
Wycliffe, you take the entire stretch, eh?
Kwa majina naitwa Rael Lokisa, nasoma katika shule ya upili ya Goibei. Mimi, hili shirika la Jomo Kenyatta limenisaidia pakubwa. Kama nilikuwa na wazazi wote bali hawana uwezo wa kunipeleka shuleni. Sasa nilipokuwa katika shule ya msingi, niliweza kufaulu nikapata alama 316. Na mwalimu Na naibu wa mwalimu mkuu kwa hiyo shule ya msingi ndiye aliyeniambia niende katika ofisi nikachukue fomu nikajaze. Mimi nilipochukua fomu nikajaza na kusubiri matokeo, nikakuwa mmoja kwa wale ambao walichaguliwa kusomeshwa na Jomo Kenyatta. Sasa mimi nashukuru juu saa hii sina shida yoyote na karo, hata kama wazazi hawana pocket money wananisaidia.
Labda una
Mimi ningependa kumuhimiza kuwa hata kama atakosa kufaulu asiweke masomo nyuma, kama atafuzu vyema aweze tu kujiunga hata na shule kama ni ndogo, ajiunge na shule aweze kusoma. Kama tena atapita vyema, anaweza kuja, anaweza andikisha katika Jomo Kenyatta Foundation, itamsaidia. Kwa nataka ni yani nikisoma katika shule ya Kaimosi niweze kufaulu vyema. Nilikuwa nataka kusomea engineering.
somea engineering. Kuna
Nilipofanya mtihani wangu wa kitaifa nilipata alama 343. Kisha mwalimu wangu wa Kiswahili akaweza kuambia mamangu kuwa na fomu ambazo ukijaza unaweza pata usaidizi. Mamangu alichukua hizo fomu akaenda kujaza, kisha tukaitwa hapa Mbale tukafanya interview. Tukafanya interview tukakaa, alafu ndo nikaitwa, nikaambiwa nimeweza kupita interview na niliitwa hapo posta nikaweza kuchukua sanduku na kupeleka katika shule ya Kaimosi. Kwa majina naitwa Ian Shivaji, nasoma shule ya Kaimosi Boys. Mimi kwanza ningependa kuwashukuru Jomo Kenyatta Foundation kwa venye wameweza kunisaidia. Kwanza, cha kwanza kabisa ningependa kusema kuwa Jomo Kenyatta Foundation imeweza kunisaidia kwanza kule nyumbani kwa sababu nina mzazi mmoja peke yake ambaye angeweza kunisomesha katika shule ya bweni. Lakini Jomo Kenyatta Foundation imeweza kunisaidia nasoma shule ya bweni, sina shida yoyote na karo, na hata kuweza kunipatia hata pocket money ambayo sisumbuki shuleni chochote, niko tu shuleni sawa.
Labda.
Naitwa Ian Shivaji, nasoma shule ya Kaimosi Boys. Mimi Jomo Kenyatta Foundation imeweza kunisaidia sana kwa sababu imeweza kunisomesha katika shule ambayo ya upili ya Kaimosi.
Nianze.
Anza na.
Naitwa Lilian Auma Kamali, natoka Gisambai sublocation, Gimamoi location, Hamisi sub county, Vihiga County. Mimi baba ya hawa alikufa akawacha kama wangali, alikuwa class 3 na ameng'ang'ana kwa shule public tu, anaenda asubuhi akirudi jioni. Saa zingine changamoto ya chakula mtoto hangepata, akang'ang'ana mtihani akapita. Kwa hiyo wakati nikawa na shida na nikafikiria huyu mtoto sasa ameng'ang'ana amepita mtihani ataenda aje shule? Na ninashukuru hii shirika ya JKF vile walikuja wakanichukulia mtoto. Mimi hata sijui, naona tu mtoto wangu akienda shule akirudi anang'ang'ana na shule Keveye Girls, anarudi. Mimi sipeleki kitu, shopping wananifanyia, mavazi mtoto wangu anang'ara, hata sijui mtoto wangu angekuwa aje. Nashukuru hii shirika iendelee kusaidia wanyonge kama sisi, na Mungu ailinde, ailinde kabisa, na isiwachie hapo. Watoto wakisoma kama ni wako kwa shirika yao waendelee hata wawafikishe chuo kikuu. Wakishafika chuo kikuu, ndio mtoto akishapata kazi pia yeye atasema nilisomeshwa na shirika fulani, na mimi pia nataka nisaidie mtu fulani. Lakini wakiwacha kwa njia, maybe sisi hatuna pesa, kama mimi sina pesa, sina mzee mwenye anaweza kumpeleka kiwango kingine. Sasa hiyo ni ombi langu, wanisikie mtoto, namwambia asome kwa bidii, kwa sababu hii ni bahati. Walikuwa watoto wengi, hata tulikuja hapa kanisa hii nini ilikuwa imejaa, lakini mtoto wangu akachukuliwa. Narudishia Mungu shukurani, narudishia pia hiyo shirika shukurani. Mungu ailinde kabisa, waendelee kusaidia wanyonge kama sisi. Asante.
Ine pamoja. Na nilikuwa na msimamo, nikaona Mungu akaniongoza, nikaona hapa kwa JKF hapo ndio nitasimama nayo. Hata niko na dini hapo wana Zenye aliitwa kila mahali. Cooperative Bank ilikuwa nataka kumlipia, hapa governor alikuwa anataka kumlipia, Equity Bank ilikuwa nataka kumlipia, lakini mimi nilisimama imara na JKF. Yao wengine nikawaambia mambo yenu mimi sitaki. Mimi tu ni kwenda huko kama kuna meeting. Jomo Kenyatta Foundation, huyo ndio kusema. Huyo ndio kusema. Mimi sisemi. Mimi wakati wanaita tu parents meeting nini na nini, hiyo sasa ndio shughuli mimi nafanya. Lakini mambo mengine yote mimi sijui. Hata vile anakula huko mimi hapana jua. Mambo ya pocket money sijui hata. Mambo ya uniform sijui, mambo ya viatu. Hata mtoto wangu ni mara ya kwanza kuvaa viatu, alikuwa havangi viatu. Alikuwa anaenda shule na akala. Sasa nashukuru sana. Yule mtoto wangu anaweza vaa smart. Singejua angevaa viatu za Bata 3,000 na alikuwa anaenda shule na akala. Kwa anasoma kashule kingine hapo karibu nyumbani ka government school kanaitwa Chabugami Primary School. Sasa mimi nashukuru sana kwa ile ufadhili nimepata kutoka kwa JKF Foundation.
Kuna foundations zingine
Ya serikali hii sijaielewa vizuri because mambo ya serikali ni ngumu sana kuelewa, lakini vile niko na JKF najua wataongoza mtoto wangu mpaka mwisho, watanipatia mawaidha mahali sijui, na pia wataelekeza mtoto. Ile kitu ningeomba tu Mungu aingie kwa mtoto wangu asome, awache hizi michezo watoto wanafanya sana sana watoto wasichana. Naomba Mungu sana amuongoze, ampatie hekima, ajue ametoka wapi na anaenda wapi.
ni hakikisho
Kwa majina anaitwa Bernard Barnabas Mgime kutoka Vihiga County, Vihiga Sub County, Chango Central Location, Chango Sub Location, Chabugami Village. Mimi ni mmoja wa wale wamefadhiliwa na JKF Foundation na niko na furaha sana kwa sababu sikuwa na mbele ama nyuma. Mtoto alifanya shule vizuri akaitwa Moi Girls School Nairobi. Sikuwa hata na ng'ombe ya kuuza, hata mbuzi, lakini nikajaribu sana kutafuta mfadhili na Mungu akafungua njia, nikakutana na JK Foundation. JK Foundation imetoa mtoto wangu mbali, imemtoa kwa giza. Mtoto anaendelea kusoma vizuri. Kama ingekuwa JK Foundation singejua mtoto wangu angekuwa aje. Hata mimi mwenyewe nina furaha, hata nilikuwa mgonjwa mpaka ugonjwa umepotea, kwa sababu nina furaha, naona mtoto akisoma. Mambo ya shopping hata sijui, vile mtoto anasoma sijui. Hii yote narudisha shukrani kwa JK Foundation na pia narudisha shukrani kwa Mungu kwa hii yote naona.
baadhi ya zile ambazo hii foundation inakusimamia katika masomo ni kama zipi?
Sikujua vile naweza pata school uniform. School uniform peke yake ya JK ya Moi Girls High School ni 32,000. Ukiongeza beddings peke yake ni 15,000. Ukija kuongeza vitu zingine curriculum nini na nini ni kama 35,000. Ukija kuongeza school fees per year, that is almost 80,000. Kuja kuongeza mambo ya building funds nini na nini na nini zingine, hata sisemi, almost 200,000. Mimi ningefanya aje? Mimi mwenyewe sina kazi. Nilikuwa retrenched in the year 2000. Miaka 23 sijawa na kazi. Sasa ni Mungu tu, na nizidi kushukuru JK Foundation endelee kusaidia watoto wenye watoto werevu, wenye hawana mbele hawana nyuma.
Na wakati
Jomo Kenyatta Foundation ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, na tunahusiana na mambo ya ufadhili wa wanafunzi, elimu scholarship. Na siku hii ya leo tuko hapa kwa minajili ya kuwafunza mambo mengi wanapokuwa nyumbani huu msimu wa Disemba. Jinsi unavyojua wako nyumbani miezi miwili, na unajua miezi miwili lazima tuwape.
Nasema yote ni sawa. Na vile vita ambavyo tunasema vizazi yote mimi isipokuwa tu ni vitu vichache vichache kidogo. Kwa hivyo tunasema ya kwamba vile vita.
Uipeshe Ruben. Uipeshe.
Sawa. Create a, Sam.
Yes.
You've taken the
Yes.
Ndio mzee.
Ai, wewe anakuanga na maombi mbaya, si ndio?